Kuna sababu tano muhimu za hatari za kupata saratani ya tumbo. Nambari 1, lishe na mtindo wa maisha. Kula vyakula vyenye chumvi nyingi, vyakula vilivyosindikwa, vyakula vyenye chumvi, vyakula vyenye pilipili nyingi na vyakula vilivyopikwa kwa siki ni sababu muhimu za hatari za kupata saratani ya tumbo. Mbali na hayo, kama unavuta sigara au unakunywa pombe, pia zinachangia katika kukuza saratani ya tumbo. Nambari ya pili, Helicobacter pylori. Helicobacter pylori ni bakteria muhimu ambaye anaweza kukaa tumboni. Wakati huu bakteria anakaa tumboni mwako kwa muda mrefu, anaweza kusababisha muwasho wa kudumu au kile tunaita uvimbe na kubadilisha zile seli za tumboni kuwa seli za saratani, na hii ni sababu muhimu ya hatari ya kupata saratani ya tumbo. Nambari 3, kuwa na historia ya saratani ya tumbo au saratani nyingine yoyote katika familia yako. Hii inaweza kukuweka kwenye hatari zaidi ya kupata saratani ya tumbo. Na kama una mtu yeyote wa familia yako mwenye saratani ya tumbo, unaweza kupimwa. Nambari 4, ugonjwa sugu wa reflux ya gastroesophageal. Reflux ni pale ambapo asidi inarudi kwenye umio na inaweza kuharibu seli, ukuta wa ndani wa tumbo na umio, na inaweza kubadilika kuwa saratani. Na nambari 5 ni unene kupita kiasi. Uzito wa mwili uliopitiliza pia unaweza kukuweka kwenye hatari ya kupata reflux sugu ya gastroesophageal na saratani ya tumbo.